Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovini Machele. Karibu. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye alifika katika soko la Kashai na kuzungumza na wanafanyabiashara wa soko hilo la Kashai mjini Bukoba na kuambia kuwa mbunge wao Stephen Byabato atashinda uchaguzi ujao. Ilikuwa ni kama kauli ya utani hivi ambayo alikuwa ameizungumza Mheshimiwa Nape Nnauye. Hii hapa sehemu ya video ikimuonesha Waziri Nape akiwa anazungumza na wafanyabiashara wa soko hilo.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua Byabato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Atatusamehe baada ya kutusaidia. Sasa hili nilitaka kulisema na Byabato, nimefurahishwa na namna ulivyofanya. Sasa ni waahidi wanakashai, kwa ukubwa huu wa watu na wingi wa watu na jambo lenyewe zuri mpaka usiku huu mnalifanya, nataka niwaahidi. Na nimeshtuka, nimeuliza shingapi? Milioni 300. Milioni 300 hela ndogo sana. Mimi na wewe tutapambana hiyo hela ipatikane, soko lijengwe. Na nataka niahidi tukimaliza kujenga nitakuja mwenyewe niseme nimetimiza ahadi yangu. Na hii fedha tunaweza kuitafuta serikalini, lakini na nje ya serikali. Inawezekana. Hivi mimi leo na makampuni ya simu matano, tukisema kila mmoja lichangie changie hivi, inashindikanaje kupatikana soko hapa? Inashindikanaje? Na hela yenyewe ndogo, watu ni wengi, na tunaacha alama kubwa, na ndio kazi ambayo rais wetu ametutuma kufanya. Sio kila kitu kitatoka mfuko mkubwa. Mimi nadhani inawezekana. Hebu malizaneni, kubalianeni, mkabidhini mbunge wenu, halafu anilete.
Sasa mara baada ya kuenea kwa klipu hiyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wakati huo huo katibu wa halmashauri kuu ya taifa CCM itikadi na uenezi Amos Makalla amesema kuwa CCM haihitaji mambeleko na itashinda kutokana na rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo na kuwa inaheshimu demokrasia.
Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kushinda kwa haki. Narudia tena, CCM haihitaji mbeleko. CCM itashinda kwa haki kwa sababu tunayo rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na katika hili nitumie nafasi hii, nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo.
Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ipokelewe, sio ya Chama cha Mapinduzi. Kauli ya kupokelewa ni hii: CCM inaheshimu demokrasia, inaamini kwamba vyama vyote vitashindana na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu matokeo yoyote, uamuzi wowote wa wananchi kupitia sanduku la kura, na kwamba aliyeshinda kwa haki ndiyo atakayetangazwa.
Lakini kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye kupitia katika ukurasa wake wa X amesema hivi: nimeona mjadala wa video hii inapotoshwa kwa kukata vipande watakavyo wapotoshaji. Msingi wa mjadala huu ulikuwa utani wa hoja ya zamani ya goli la mkono uliorushwa wakati naongea, ndiyo maana kuna kicheko kabla. Haikuwa serious vision. Mimi muumini wa uchaguzi huru na haki. Vizuri, tuendelee kushindana kwa hoja. Hivi ndivyo ambavyo waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye alivyoweza kutweet katika ukurasa wake wa X.